Holy Communion Service hapa kwa madhabahu haya ya Nairobi Altar Kitengela, Newlife Church Nairobi Altar Kitengela, siku ya pili ya Holy Communion Service ni ibada ya Yesu Kristo sio zako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fungua nami tuingie kipindi kingine. Let us read from the book of Genesis. The book of Genesis chapter 12. Kifungu cha 12. Kitabu cha Mwanzo. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu mimi. The book of Genesis chapter 12. From verse 1. Chapter 12, the book of Genesis, from verse 1 to verse 9. Now the Lord had said to Abraham, "Get out of your country, from your family, and from your father's house, to a land that I will show you. I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing. I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you. And in you all the families of the earth shall be blessed." So Abraham departed as the Lord had spoken to him, and Lot went with him. And Abraham was 75 years old when he departed from Haran. Then Abraham took Sarai, his wife, and Lot, his brother's son, and all their possessions that they had gathered, and the people whom they had acquired in Haran, and they departed to go to the land of Canaan. So they came to the land of Canaan. Abraham passed through the land of the to the place of Shechem, as far as the terebinth, where terebinth tree of Moriah, and the Canaanites were then in the land. Verse 7. Then the Lord appeared to Abraham and said, "To your descendants I will give this land." And there he built an altar to the Lord who had appeared to him. And he moved from there to the mountain east of Bethel, and he pitched his tent with Bethel on the west and Ai on the east. There he built an altar to the Lord and called on the name of the Lord. So Abraham journeyed, going on still towards the south. Amen.
Amen.
Habari za mtumishi wa Mungu Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abrahamu ambaye ni alikuwa zaidi akinena na Mungu, rafiki ya Mungu. Amen.
Amen.
Unasema jamani, rafiki ya nani wewe? Nani mwana na wewe? Amen.
Amen.
Mungu akawa ananena na Abrahamu na ako karibu na Abrahamu sana, ni rafiki yake. Amen. Mungu akawa akamtokea Abrahamu na akamwambia hivi ya kwamba ni utoke katika nchi yako, nchi ya watu wako ya Harani, toka na uende ambako mimi Mungu nitakuonyesha nchi ya Kanaani.
Amen.
Amen. Na akamwambia kwamba utoke Harani uende katika nchi ambayo nitakuonyesha mimi Mungu.
Amen.
Ukiambiwa utoke kwenu na Mungu akakuonyesha ambako unaenda utatoka. Amen.
Amen.
Utaanza kusema ile shamba yetu ni kubwa sana, hapo nangojea babangu alikatie shamba, unaniambia nitoke niende wapi wewe Mungu? Abrahamu akamwambia, Mungu akamtokea Abrahamu na kumwambia kwamba Ni utoke katika nchi yenu, nchi ya familia yenu na nchi ya ukoo wenu. Toka pale, toka hapo, wacha kila kitu hapo, toka hapo, wacha ule mchanga. Hakuna kitu ambacho kinaitwa inheritance. Mungu alimwambia Abrahamu, toka na inheritance yako ambayo umeachiwa na watu wa kwenu. Hapana, akamwambia kwamba wacha nchi, shamba, toka huko kwa baba yako na uzao wenu, ukuje ni kuonyesha ambapo anakupeleka mimi Mungu. Enda katika nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abrahamu alikuwa amemjua Mungu na alikuwa anamsikia Mungu na alikuwa anamtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anamwamini Mungu kiwango kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wanasema jamani, Mungu pale ambapo amenifikisha, wanasema jamani, ni vizuri, ni vizuri sana kumtii Kristo Yesu. Amen. Kumtii Mungu ni kitu cha maana sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha dhamana sana. Akamwambia Abrahamu, E Abrahamu, rafiki yangu, toka katika nchi yako ya wazazi wako, nchi yako, toka uende Kanaani ambako mimi Mungu nitakupeleka katika ile nchi na utaimiliki ile nchi. Amen.
Amen.
Tusome katika mstari wa pili, mstari wa pili. I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing. Amen.
Amen.
Mungu tayari ameshamwambia Abrahamu ya kwamba toka katika nchi yako enda Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu akasikia na akatii Kristo Yesu. Amen. Na akatoka na mkewe Sarai na akachukua Loti mtoto wa ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaenda na vile ambavyo walikuwa navyo, hivyo ni ng'ombe na nini, wakaenda na vile wangeweza kubeba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiitwa na Yesu Kristo nilibeba nini? Niliwacha kila kitu, mimi nilikuja vile nilivyo. Amen.
Amen.
Kwa nini? Wanasema jamani, Yesu Kristo unamtii kiwango gani? Unamtii Yesu Kristo kiwango gani? Ikiwa kweli amekuita. Bwana Yesu asifiwe. Umtii kiwango kikubwa, naye atakuinua kiwango kikubwa vile vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwamini Yesu. Amen.
Amen.
Akamwambia kwamba toka katika ile nchi, njoo nikuonyeshe. Na Abrahamu akasikia na akatii, akachukua mkewe Sarai na akachukua Loti na wakatoka na wakaelekea kule katika nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Na pale pale Mungu akamtokea akamwambia kwamba, mstari wa pili akamwambia kwamba atamfanya kuwa baba wa taifa. I will make you a great nation. Atamfanya taifa kubwa yeye. Mtu mmoja anafanywa na Mungu kuwa taifa kubwa. Amen.
Amen.
Aje amemtoa katika nchi yake na anamwambia kwamba Abrahamu, ne unaenda Kanaani na kupeleka katika ile nchi na utaimiliki wewe Abrahamu, na ukifika kule wewe kumbuka utaifa. Amen.
Amen.
Utaifa, na nitafanya taifa ndani yako kuu sana. Amen.
Amen.
I will make you a great nation. Amen. Mungu akikuita anakuahidi nini? Anakuahidi nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimejua na Yesu nini? Najua mimi ni nzuri napendeza. Amen.
Amen.
Mimi wachana na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuongee kuhusu habari za Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Yesu Kristo sikia akaniambia kwamba jamani, ni kweli ya kwamba yeye alikuwa na urafiki, alikuwa ni rafiki wa karibu na Abrahamu. Hangeweza kuficha Abrahamu kitu chochote. Amen. Angeweza kumtokea Abrahamu na akamwongelesha moja kwa moja. Amen.
Amen.
Sababu alikuwa rafiki yake. Abrahamu alimwamini Mungu sana. He was faithful to God. Amen.
Amen.
I was faithful. Mungu anazidi kunena na Abrahamu anamwambia hivi, I will bless those who bless you, and I will curse who curses you. And in you all the families of the earth shall be blessed. Amen.
Amen.
Akamwambia Abrahamu ya kwamba jamani, sikia, kwa kwako wewe Abrahamu nitabariki chochote yule atakaye kubariki tu. Ningekuwa hapa wakati huo ningeenda kubariki Abrahamu, nibarikiwe na Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningekuwako wakati huu, ningeenda kubariki Abrahamu, alafu nibarikiwe na Mungu moja kwa moja. Si Mungu anamwambia Abrahamu ya kwamba nitabariki atakaye kubariki na nitalaani atakaye kulaani. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja Mungu akaniambia kitu, hiyo ni yako, si ya Mungu. Amen. Aliniambia kitu kizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu Mungu hunena na mimi moja kwa moja. Mimi Mungu hunena na mimi hivyo. Bwana asifiwe. Na huwezi ukasema nini, sababu ananena. Na hizi nyamaza sababu umesema ananena tu. Amen. Tena anazidi kunena kwa uzuri, kwa ukaribu sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia Abrahamu, jamani, nitafanya, nitabariki atakaye kubariki na nitalaani atakaye kulaani. Wanasema jamani, wewe fungua kinywa chako tu, laani mtumishi wa Mungu na hujui kiwango chake kinatoshana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilisema ya kwamba wengine sio watumishi wa Mungu, wengine ni Mungu ndani ya watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni watumishi wa Mungu. Kuna wengine ni Mungu moja kwa moja ndani yao, moja kwa moja. Na ambapo unaachilia maneno kwa kinywa chako, haujui huyo mtu ni nani, haujui. Wewe unaona kamama kanavaa siku hizi tangu juzi kako kwa yellow, si yellow, inaitwa gold. Gold. Amen. Wewe unaachilia kinywa chako kwa mama fulani hapo katika YouTube na anavaa kitu kinakaa hivi. Sasa hii ni nguo, ni vazi la Mungu. Amen. Ambalo alinipa na ni rangi. Amen. Wewe unaachilia kitu kichafu hapo na uchungu ambao unanena na yeye. Usije ukajiletea laana watu wote. Na uchungu unapiga kifua. Na uchungu. Nimepinduliwa nisiende huko. Amen.
Amen.
Wachana na ambaye anamhubiri Yesu amhubiri. Si lazima uingie hapo na si lazima uote na si lazima uandike na sio lazima ufungue kinywa chako. Hicho kinywa naweza nikikafungwa tu na Mungu. Hujui nani aliye ndani yako, hujui. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijakutuma wewe. Bwana asifiwe. Lakini Yesu aliniambia hivi. Aliponiambia fungua YouTube, Bwana asifiwe.
Amen.
Na akanipatia YouTube channel. Hiyo unaionanga hapo imeandikwa Nairobi Altar. Ati Nairobi Altar. Sio ya jamaa. Haujui chochote. Haujui chochote. Amen.
Amen.
Aliponiambia fungua na akanipatia hiyo YouTube channel ikikaa hivyo. Hivyo ndio unaona. Aliniambia hivi. Zitaandikwa comments mbaya, zitakusinya na zitakuudhi kama mwanadamu, lakini mtoto wangu usijibu. Amen.
Amen.
Lakini si ninajibu, si kama ninajibu. Acha niache kujibu. Lakini Yesu Kristo anapenda. Amen.
Amen.
Hawakomboe vile vile kwa lazima tu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Akamwambia kwamba jamani, Abrahamu toka, nenda. Na Abrahamu akatoka na akaenda kule Kanaani. Na akielekea kule Kanaani, Mungu akamtokea na akamwambia kwamba nitabariki watakao kubariki, vile vile nitalaani atakaye kulaani. Amen.
Amen.
Haujui mtumishi wa Mungu kilicho ndani yake nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine wanasema ya kwamba jamani, wakai watu wanakaa watu hivi, anatembea na miguu mingapi? Miwili, macho mawili naona na kinywa kiko, ananena na ananena kama kasuku, anyamazana. Amen.
Amen.
Anaweza tembea usiku kucha na anatembea mchana kucha na asikiwi na achoki. Amen. Na sasa nikahubiri mimi kuanzia asubuhi mpaka jioni na asubuhi mpaka sauti ipotee. Na sauti ikipotea, Yesu ananiambia hivi, mwanangu, pumzika sauti, nyamaza, enda lala, nyamaza, pumzika. Funga mdomo angalau sauti irudi. Amen.
Amen.
Na sauti inarudi. Na nikipumzika, nikikaa peke yangu nimefunga mdomo, nikiamka aamke. Amen.
Amen.
Sijui kwa nini narudi hivi na sifanyi chochote. Bora Yesu akiniambia kwamba enda pumzika, funga mdomo, nyamaza. Nikifanya hivyo, nikienda niingie kwa chumba changu na nijifungie pale, nikitoka sauti imerudi. Amen. Yesu alirudisha na sauti pale imerudi, mimi naendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naendelea tu. Kwa nini? Ni nani huyo asiyetoka? Ni nani huyo asiyekuwa na usingizi?
Akalala? Ni nani huyo asiyekula saa zingine? Ni nani huyo asiye na njaa kama sio Mungu ndani ya mtu? Unaelewa?
Amen.
Jamani, Mungu ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wa ajabu. Na akamwambia kwamba Abrahamu, nitalaani yeyote atakayekulaani, nitabariki atakayekubariki wewe Abrahamu. Amen.
Amen.
Na hapo Abrahamu akatoka. Verse 4. So Abraham departed as the Lord had spoken to him, and Lot went with him, and Abraham was 75 years old when he departed from Haran. Then Abraham took Sarai his wife, and Lot his brother's son, and all their possessions that they had gathered, and the people whom they had acquired in Haran. And they departed to go into the land of Canaan. So they came the land of Canaan. Abraham passed through the land and to the place of Shechem, as far as the tree of Moriah, and the Canaanites were then in the land. Amen. Akaenda katika ile nchi na katika njia zake akapita kule na akafika katika ile nchi, na wakati huo ni kweli kwamba Wakanaani walikuwa kule katika ile taifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kumbuka Mungu alimwambia hivi, anampeleka katika nchi ambayo ataimiliki yeye, atamfanya yeye mwenyewe kuwa taifa kuu. Amen.
Amen.
Na atabariki uzao wa tumbo yake pale katika ile nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yako tii tu wakati Mungu anakuita na anakutuma wewe, tii, hebu nenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu sio mwanadamu, wala Mungu ana kusudio mbaya kwako akuite. Kweli kabisa, Mungu akuite na akutume mahali, hata kama ni katikati ya jangwa, akwambie mwanangu, nenda pale. Wewe tii hiyo sauti ya Mungu, wewe nenda tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajua kile ambacho atakifanya kule mbele mbele, kwani wewe ndio umejiita? Asifiwe.
Amen.
Haujajiita, haujajituma. Ndiyo sauti ya Yesu Kristo. Hata akaniambia siku moja, mwanangu, na hata nikikutuma juu milimani, wewe nenda tu, sauti yangu. Nikikutuma katikati ya jangwa, nenda tu, tii sauti yangu mimi Mungu. Amen.
Amen.
Ndipo usema ya kwamba jamani, mimi sina shida yoyote ukinituma popote pale. Yesu akinituma popote, mimi hakuna climate inanidhuru na sidhani kama nitakuwa. Amen.
Amen.
Nitaweza nikasimama popote na nihubiri, kunyeshe kukose kunyesha, jua liwe kali, upepo uwe mkali. Jamani, kuna siku nilienda kuhubiri mahali na kulikuwa kunanyesha na nilikuwa na mwavuli. Mwavuli umenyesha, mvua kubwa ikanipiga pale. Nilinyeshewa na ninahubiri, na nikamaliza kuhubiri kwanza, nikaanza kuimba nyimbo za Mungu na kunanyesha. Ukweli, sina tent, sina mwavuli. Mwavuli ulinyeshewa mpaka mwavuli ukaribika, ukaenda na upepo, na niko na spika na nilikuwa peke yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani nilikuwa peke yangu? Nilikuwa peke yangu kwa sababu gani? Nilikuwa peke yangu kwa sababu wakati huo Mungu alikuwa ameshaniambia huyu mtu atakuwa msaidizi wako, lakini bado hajafikia kiwango cha kutumika na wewe mpaka ule mtu awe tayari. Amen. Na kama bado hajakuwa tayari, mimi nilikuwa natoka peke yangu vile nilivyo. Natoka mimi na ninatoka na spika yangu na Biblia yangu na hii prayer call na hii kitu na ninaenda. Pale Yesu ataniambia simama hapo mwanangu, mhubiri hapo. Hapo ndipo nitasema nitahubiri Yesu Kristo. Mvua ikakuja. Ikanyesha vizuri. Na saa hii kumbuka ya kwamba mimi wakati huo hakuna mtu anaweza nibebea vyombo. Amen. Mimi wanasema hivi ya kwamba mimi sio wale watu wanaweza kwenda kuhaya vyombo waende wakahubiri. Hapana. Sijui kwa nini, lakini Mungu aliniambia hivi, vyombo vyake ni vyake. Amen.
Amen.
Na akaniambia ya kwamba jamani, hiyo vyombo nakuja kuhaya. Mwingine juzi akaniambia si ukuje tukukomboleshe vyombo uende uhubiri. Nikamwambia ni sawa baba, lakini nitakwambia. Amen.
Amen.
Ninajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii yangu ndogo ninatoka nayo ninaenda na Yesu. Amen.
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 Wakati huo siwezi nikashikiwa hiyo microphone na mtu akanibebea, siwezi nikabebea.
Bebewa hiyo spika na mtu. Biblia yangu mimi siwezi bebewa, na kumenyesha ukweli, mvua kubwa sana. Nililowa maji nguo zote. Amen. Viatu, nguo, nimekaa maji, kila kitu, na spika imenyeshewa na maji yote. Lakini kitu fani imeingia maji vizuri, lakini inaongea mpaka leo hiyo spika inaongea. Bwana Yesu asifiwe. Ni ya Mungu. Amen. Sababu nilijikuta ninahubiri na mvua imeninyeshea na nikapiga magoti chini na nikaanza kumwabudu Yesu Kristo kwa zile nyimbo ambazo amenipa mwenyewe pale pale, na mvua inanyesha na sisikii vibaya, mimi naabudu na malaika juu mbinguni. Mbingu ilishuka hapo na nilikuwa naabudu na mbingu. Amen. Kwa masaa peke yangu mahali. Amen. Mungu alishuka hapo tukaabudu na mbingu Kristo. Amen. Mungu akinituma popote pale, mimi anasema niko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Si mara moja. Mimi hata usiku wa maana ninaweza toka na niende na nikatafute wagonjwa kule, nitapata watu wazimu pale, nitapata kukutana na wao hata saa 7 usiku nitatoka na niende. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa nguvu ziko na ziko nyingi na sikutana wao, nitatoka nitawatoa wapi? Nitaenda kuwatafuta mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio nitatoka na kwenda kutafuta wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Vile sasa nasikia inaniwasha. Sijui nitaelekea wapi, lakini nitafuta wapi pale nitapata watu ambao wamelemaa, wenye tumor, wenye catheters, wagonjwa. Kwani kutoka hapa kwenda Kenyatta, kutoka hapa kwenda Mbagathi, Kenyatta niliambiwa usiende utashikwa, sababu walipona. Amen. Sasa mtu akipona, madaktari ama wale nyinyi ambao mnachunga Kenyatta, jamani, mtu akipona badala mfurahi, mnakasirika. Kazi haiwezi, kazi inaisha. Kazi inaisha. Kwa hiyo akipona Kenyatta yote si kazi ya hakuna. Bwana asifiwe. Lakini si ni vizuri wale watu wako pale, wagonjwa, wagonjwa kweli, watamani kusaidiwa. Bwana asifiwe. Lakini mimi niliambiwa na watu wa Kenyatta isionekane Kenyatta. Bwana asifiwe. Kwa nini? Ukweli watu Kenyatta walikuwa wanapona wakati huo, mwaka uliopita walikuwa wanapona, na wale masoja wanakuanga pale kwa floor, kila floor ukienda ward 1, ward 2, ward 3 hizo wanakuanga, ukiingia kwa ward unapatanga watu wamekaa hapo, askari hapo. Si sasa mtu akipona hapo, mwingine apone pale, si inakuwa ni wimbo na kusumbua. Wao wanasema wanasumbuliwa na hao watu, eti unakuja kuombea hapo. Wanasumbuliwa vipi? Mama mmoja alipona Kenyatta ward number 7C Kadakalisi. Huyu mama alileta shida kwangu mimi Kenyatta. Alifanya nisiingie Kenyatta ward 7. Na sio Kenyatta ward 7 peke yake. Kenyatta. Amen. Kwani ule mtu si alipata uhai na akapona? Amen. Na yeye vile alisikia amepona, alikuwa kila wakati anarudi pale kwa wale masoja. Akawa yule pasta anavaanga nguo ya red, ya white na mshipi ya red hapa na kitu ya red. Amen. Sasa hiyo ikaenda na ikaenda na ikawa ni ripoti na ni ripoti, na wale wengine huko wanatafuta. Amekuja leo, twende tukaulize askari kama amekuja leo, amekuja leo, amekuja leo. Wengine wanashuka pale chini wanaenda kuningojea kwa mlango. Jamani, wanataka kupanda mimi mpaka kule kwa wote. Ah ah, ileta shida kweli. Amen. Si ni vizuri wewe nyinyi askari, si ni vizuri akipona? Mtu akipona si ni vyema? Lakini mwanaamini kupona ni sindano. Da. Si ndio sababu hao kwamba wanakufa hapo na mnapeleka moto. Mungu si wa mauti. Aliponiambia niende Kenyatta wa namba 7C, aliniambia enda 7C wapatie uhai, hawana uhai. Amen. Si yangu nilisikia na nikatii na nikafanya na ikatendeka. Asifiwe. Sawa, toke ya Kenyatta. Mungu ni mzuri. Amen. Aliyomwambia kwamba Abrahamu, Abrahamu, toka kule ulipo, enda katika nchi ya Kanaani ya Mungu. Akaenda na akafika, na akienda kule Abrahamu alikuwa akienda popote pale Mungu akiwa anatembea, Abrahamu alikuwa anamjengea Mungu madhabahu. Tusome mstari wa 7. Then the Lord appeared to Abraham and said, To your descendants I will give this land. And there he built an altar to the Lord who had appeared to him. Amen. Mstari wa 7. Wanasema kuna kitu kinaitwa madhabahu na nyinyi mnasema hakuna. Amen. Watu ambao waamini kuna kitu kinaitwa altars. Oziko, Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu alikuwa anamtokea Abrahamu na pale ambapo anamtokea ananena na yeye, anamjengea madhabahu pale. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Iko na nguvu tena sana sana. Na iko hai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sikasema ya kwamba jamani, akikuita akutumie atakuelekeza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe mara tena, sio wewe mara tena. Atakuelekeza yeye, atakuongoza yeye. Amen. Kwa vyote vile atakuongoza. Mungu aliniambia pia hivyo vita. Aliniambia, mwanangu, niulize yote na mimi Mungu nitakuambia chochote kile utakachotamani kujua. Niulize swali lolote na mimi Mungu nitakuambia, nitakujibu yote, hata na mengine ambayo usiyoyajua nitakufundisha. Amen. Wewe Mungu akikuita anakuambia nini? Amen.
Amen.
Mimi wanasema taa ya miguu yangu ni Mungu peke yake. Amen. Na siwezi nikajikwaa, siwezi. Amen. Nikiwa na huyu Yesu Kristo natembea katika mwanga wake wa uhai, kivuli chake kiko juu yangu. Niko na uhai na ulinzi wake kila siku na kila saa. Milele. Amen. Uwe na hiyo hakikisho tu ukiwa mahali Kristo ako Yesu. Amen. Utakuwa na hiyo hakikisho ya kwamba uhai ulio ndani ya hayo madhabahu ambayo nimejifananisha nayo ambayo Mungu yuko, utakuwa wako moja kwa moja. Uko na hakikisho ya kuishi mpaka uzeeni wako. Amen. Mungu akamwambia Abrahamu jamani, ya kwamba Mungu Abrahamu alipotokea pale na akamjengea, akanena na yeye na akamjengea Mungu madhabahu pale. Mstari wa 8 akasema hivi, and he moved from there to the mountain east of Bethel, and he pitched his tent with Bethel on the west and Ai on the east. There he built an altar to the Lord and called on the name of the Lord. So Abraham journeyed, going on still towards the south. Amen. Anaendelea tu kwenda, lakini katika hizo njia zake akielekea, akinena na Mungu, Mungu akimtokea, alikuwa anamtokea na ananena na yeye moja kwa moja. Bwana asifiwe. Na akimtokea akinena na yeye pale pale anajengea Mungu madhabahu. Mungu anapenda kutolewa dhabihu zake. Amen. Huwa nikasema jana, jamani, umejitoa dhabihu kiwango gani kumtumikia Yesu Kristo? Kuna kitu kinaitwa dhabihu ya kujitolea ndani wewe mwenyewe. How have you sacrificed yourself to be used by God? Amen.
Amen.
Mungu atakutumia kiwango gani? Umejitoa wewe, umejitoa kama dhabihu kwa Mungu akuelekeze yeye, ile anakuambia fanya, ufanye. Kwa macho ya mwanadamu inaweza ikakaa ni ngumu ama haifai, haipendezi, lakini kwa Mungu si amekuambia mwanangu, fanya hii, wewe fanya hiyo, sio wewe mara tena. Amen.
Amen.
Mungu siku moja aliniambia hivi, mwanangu, wakati umefika, wakati madhabahu haya ilikuwa kule Lang'ata ambapo alitenga, ndio hamishe huku. Amen.
Amen.
Aliambia hivi, mwanangu, wakati na masaa imefika, madhabahu iende mahali pake Kitengela. Nilimuuliza Mungu, ni wapi? Sijui Kitengela. Amen.
Amen.
Akaniambia hivi, tazama anga. Ni ukweli, anga ilikuwa imeanza kushuka pale madhabahu ilikuwa. Amen. Ilikuwa imeanza kusonga, inasogea madhabahu. Amen. Pale madhabahu ilikuwa imetengwa na Mungu. Kule ilikuwa inatawala, kulikuwa kumeshaanza kuwachwa na mwanga huo wa kivuli, kilikuwa.
Kimesonga kimesongea madhabahu. Amen. Na Mungu akaniambia hivi, tazama. Nilipofungua macho nikaangalia anga, kusema kweli ilikuwa imekaribia hapo. Amen. Kivuli cha Mungu madhabahuni pake. Nikamuuliza Mungu, Kitengela wapi? Sijui Kitengela, sijawahi enda Kitengela, sijui. Amen. Mungu akaniambia, mwanangu, nakuelekeza mimi madhabahu haya niliyatenga mimi Mungu, mimi nakuonyesha ni wapi, na hauwezi ukakosea wala ukapotea. Amen. Nikawa pale kwa madhabahu ya Mungu, na akanielekeza zaidi. Amen.
Amen.
Yeye ndiye mwelekezi wangu, yeye ndiye aliyetenga madhabahu haya, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitengela ni kubwa kweli, sikudanganya, ni kubwa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaapa naambiwa ni masaa imefika iende mahali pake. Si kuita Kitengela, Mungu aliita Newlife Church mwenyewe na akaita Nairobi Altar na akaandika mwenyewe na akaita Kitengela. Where in Kitengela? Sikujua. Amen.
Amen.
Yesu akaniambia hivi, chukua gari, fika Kitengela stage hapa. Kutoka hapo Kitengela town, shika Namanga, Kitengela Namanga Road, ukielekea Namanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Drive 22 to 23 minutes time on your left, utapata njia ya mchanga ya mara ya mchanga, njia ya mchanga kubwa. Tani kwa hiyo njia. Wewe unafikiria kutoka Kitengela kupita hapo kuelekea Isinya ni njia ngapi zinaingia leo? Si ni nyingi sana. Niliingia ya kwanza, Yesu akaniambia hapana. Nikaingia kwanza nikazunguka, a. Ya pili nikakuja nikaingia, akutia hapo. Unafikiria ni njia ngapi wewe? Mpaka nikaingia na akaniambia exactly, mtoto wangu, from main road ukiona hiyo njia ya mchanga kubwa, drive 5 to 7 minutes drive, utapata junction, turn on your left. Jamani, wewe utataka kuniambia mimi siko mahali Yesu Kristo alitaka? Wewe unaota wewe. Amen. Kuna Mungu na anaelekeza yeye mwenyewe haya madhabahu. Aliitenga mwenyewe akaita Kitengela. Jamani, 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 yeye ndiye huyu, ndiye mwenyewe. Amen.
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 Alinielekeza mpaka nikafika, nikapata uwanja ndio huu. Basi ni hapo. Amen.
Amen.
Wewe ukiambiwa kitu kama hicho, wewe utafanya nini? Kitengela ni kubwa. Ungeenda Kitengela town huko, ungeenda kujenga pale unapotaka wewe. Mungu yake haipelekwi vile wewe unatamani wewe, hapana. Amen. Yake mimi ni kutii kila neno ambalo ananiambia mimi, yako ni kusikia na kutii. Umtiifu kiwango gani kwa Mungu? Unatuelewa? Umtiifu kiwango gani? Akikuelekeza utayari kufuata maelekezo ya Mungu ni magumu, si rahisi machoni pa mwanadamu. Amen.
Amen.
Nilikuja liwani sikupata. Nimetumia 7000. Tulitumia pesa ngapi? 7000 shillings kutoka Liwani kuja huko. Na tukatafuta tukakosa. Amen.
Amen.
Na tukarudi. Niliporudi nikaenda kwa madhabahu, nilikuwa nimechoka. Sasa Mungu sasa. Amen. Na sitaki kukosea. Na sitaki kuweka mahali sio pako. Na sitaki kukosea hata ile kidogo. Sio jambo. Amen.
Amen.
Nikakaa kwa madhabahu kwa siku mbili nikiambia Mungu nipatie kila detail yote, hata kama kuna shule hapo nionyeshe hiyo shule, kama kuna boma ya mtu nionyeshe inakaa aje. Sikudanganyi, Mungu alinionyesha yote yote
Amen.
yote, alinionyesha yote, na akaniambia, akanionyesha mpaka ile the nearest school, The nearest primary school. Akanionyesha mpaka uniform ile watoto wanavaa kwa shule. Amen.
Amen.
Details zote nilikaa kwa madhabahu na nikaambia Mungu, nionyeshe hii. Kwa lazima nilifunga. Siku gani zingine? Nilikuwa nimefunga kabla nikuje huku Dewani. Nikarudi usiku, hakuna kukula na hakuna, na nikakaa siku mbili. Siku ya tatu Mungu akaniambia enda sasa. Nilikuja nikakutana tena watoto wa shule wakivaa ile uniform hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Nikaona ndio hii. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni wa ajabu. Mungu anakuongelesha wewe kiwango gani? Asifiwe Yesu.
Amen.
Niko na madhabahu haya Yesu aliyaweka hapa, aliyaweka mwenyewe mahali hapa, alitenga yeye Korompoi Kitengela. Bwana Yesu asifiwe. Alitenga yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani ambaye anaweza fanya hiyo jamani? Simkosei wala sitaki kukosea hata ile kidogo. Ndio wanafanya vitu kulingana na mapenzi yake. Amen.
Amen.
Vile ananielekeza nifanye ndivyo mimi nazifanya, sio kulingana na akili zangu hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kitu Mungu nielekeza na kila kitu nafanya vile Mungu ameniambia, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Amen.
Amen.
Hizi ibada ni zake, sio zangu. Aliniambia ibada hizi ni zake mwenyewe na ni za siku zake saba za kuonyesha watu wake atakaofika nguvu zake na waonyeshe makuu yake. Amen.
Amen.
Sio mimi nimesema, si Mungu aliniambia. Si mimi nakwambia vile niliambiwa na Mungu. Amen.
Amen.
Na utakayetoka uliko ufike, utaona hizo nguvu za Mungu na utaona huo ukuu wake. Si aliniambia atawaonyesha watakaofika nguvu zake na ukuu wake. Toka ulikofika uone hizo nguvu zake na huo ukuu wake. Amen.
Amen.
Uone maajabu yake, akubadili kwa lazima. Hata utatoka huko ukikuja kupima hapa, toka ukuje kupima, nitafurahi. Toka ukuje kupima. Amen.
Amen.
Nifurahi. Sababu utaenda na ushuhuda. Moja kwa moja utaenda na ushuhuda Yesu.
Amen.
Hakuna mtu ashaikanyaga hii madhabahu kukosa ushuhuda. Hata moja. Hakuna. Kwa nini? Si Mungu yuko hapa na ndio mwenyewe ananitumia tu mwili huu. Amen.
Amen.
Vile atakavyo. Nikasema jamani, leo ushindi. Kuna kitu kinaitwa altars are not same in power. Nimeingia kipindi cha mafundisho moja kwa moja. Tuachilie ile peke yake ama tuache. Amen.
Amen.
Altars wanasema kwamba they are not same in power. Amen.
Amen.
Mafundisho ya Yesu Kristo kuhusu madhabahu. Madhabahu iko hai. Inaweza vile.
Amen.
Na madhabahu hupeana, iwe ni madhabahu ya uganga ama ni madhabahu ya Mungu, iko na nguvu, itakupatia kile ambacho unataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu haitoshani nguvu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Ni ujue hiyo hata kuanzia leo, hata kama unapiga kifua na kusema kwamba niko na kanisa natoa huko.
Amen.
Unatoa huko na uko na masikini, unatoa huko na uko na magonjwa, unatoa huko na bado unafilisika. Madhabahu haitoshani nguvu. Amen.
Amen.
Ukitoa mahali madhabahu ya Mungu iko, huwezi ukafilisika, huwezi ukagonjeka, hauwezi ukazika. Pesa zako zinabakia zako za kukusaidia wewe, sio za hospitalini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pahali Mungu wako na si mahali kwingi Yesu Kristo anapatikana. Amen. Yesu akaniambia kwamba yeye hakai popote pale wala anena yoyote yule, na madhabahu yake ni adimu hapa chini ya jua.
Amen.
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 Hivyo ndivyo aliniambia, si wewe. Amen.
Amen.
Sijasoma mahali, sijasikia mahali. Yesu akaniambia kwa sikio yangu hii. Amen.
Amen.
Hivyo nikasema kwamba madhabahu, altars are not same in power. Amen. Na madhabahu ya Mungu, pahali Mungu ako, itakupatia chochote kile utaitisha madhabahu.
Amen.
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 Chochote kile ambacho unakitaka madhabahu itakupatia. Amen.
Amen.
Na madhabahu hata ya kiuchawi yenye nguvu itaenda pale na utoe hiyo dhabihu utaitishwa na ule mchawi, na atakupatia kile ambacho kiko nacho. Unaweza.
Amen.
Siniulize hivi, si kuna watu ambao watoto wakienda shule, ikiwa ni wakati mtoto anaenda form 1 ama class 1, mtoto anapelekwa kwanza kwa mganga anatengenezwa kweli, alafu anapelekwa shule, ukweli, si ndio? Na ule mtoto akienda shule atakuwa anapita, atakuwa anaongoza wengine kweli. Kwani wakati Mtoto mzazi umechukua ule mtoto wako amepeleka pale kwa mganga, mganga amemtengeneza, amepatia nyota ya elimu. Akienda shule mtoto ataongoze tu. Amen. Si ameenda pale, si ameitishwa dhabihu na yale madhabahu pale, yale madhabahu imechukua dhabihu yake na imemwambia ya kwamba jamani, unataka awe namba 1, niko na hiyo nyota hapa, ataenda kutawala shuleni tu, ataenda kuongoza wale wengine shuleni. Yale madhabahu kwa sababu iko na nguvu za giza na iko na hiyo nyota, imetoa nyota wapi? Niulize swali na mimi nitakujibu ya kwamba Mungu aliponitenga madhabahu haya mwezi wa pili mwaka uliopita, aliniambia hivi, madhabahu haya yangu mwanangu haipendi vitu vitatu, haipendi mchawi, muganga na mpango wa kando, watu watatu, eh? Vitu vitatu haipendi. Nikamuuliza Mungu kwa nini? Siwezi kosa kumuuliza kwa sababu kwa nini sinataka kujua. Yananena na mimi. Amen. Nitamuuliza yote. Si aliniambia niulize yote, nitakwambia yote. Amen. Akaniambia sababu ni hii. Haipendi mchawi na haipendi mganga, kwa sababu mganga na mchawi ni kitu kimoja. Amen. Kazi yao ni kuchukua nyota za watoto wake Mungu ambao huwa anawapatia, kwa sababu kila mtu akizaliwa huwa na nyota nzuri ya Mungu. Amen. Kila mtoto akizaliwa hapa chini ya jua huwa anang'aa. Mungu huwa anaweka nyota ndani yake, nyota nzuri. Na Mungu akaniambia kazi ya mganga na mchawi ni kuokota hizo nyota nzuri, kuchukua na kuibia watoto wake nyota na kuziweka kwa madhabahu yao ya kiuchawi na kiuganga, ikae hapo, hizo nyota zikae hapo. Na mtu akitoka huko akikuja hapo kwa madhabahu yao waganga na wachawi, waambie hivi, nipatie nyota ya kazi, nipatie nyota ya elimu kwa mtoto wangu. Ako nayo hapo, alitoa wapi? Na mchawi hana na shetani hana nyota. Zile nyota Yesu Kristo aliweka ndani ya watoto wake wakizaliwa. Kila mmoja mmoja huwa na nyota akizaliwa. Sikudanganya. Hiyo sio wewe umeniambia na sijasoma na sijasikia. Mungu kanena na mimi. Amen. Kila mtu akizaliwa Mungu ameweka nyota nzuri ndani yake. Kila mtoto. Amen. Inaenda wapi? Mtu anajikuta yeye ni pombe usiku kuna mchana. Inaenda wapi? Unajikuta huwezi pata kazi, wewe ni mahangaiko tangu umetoka kwenu mwaka ukiwa na miaka 20, umefika miaka 30, umefika miaka 40 years, 50 years, 60 years, watafuta kazi Nairobi. Wewe ulitoka kwenu kukuja kutafuta kazi na umetafuta kazi mpaka umezeeka, na unatafuta kazi na umezeeka, na jua linatoa na unatafuta kazi, hujaipata kazi. Kwani wewe na kazi kwa nini hampatani? Ilienda wapi hiyo nyota? Nani alichukua? Na inasaidia mtu mahali. Unaweza kujua. Kwa nini? Mungu akaniambia hivi, apendi hao watu wangapi? Sababu kazi yao ni kuchukua nyota na kuweka kwa madhabahu yao na kupeana kwa nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akitoka nikasema hivi, na kitu cha vitatu, apendi mpango wa kando. Kwa nini? Akaniambia kwa sababu sikia, mpango wa kando ni sawa na mchawi na mganga. Kwa nini? Hawana huruma na maisha ya mwanadamu hapa chini ya jua. Mchawi atakoroga na aende akicheka akikoroga. Amehakikisha uko na mtoto wako amelazwa, mwingine shule anapata D, na mwingine kule ni bangi, na ule mwingine ako kwa pombe, na ule mwingine naye hajaolewa na hataki kuolewa na ako hapo na amefika 40 na anaelekea 50 years, na yeye anasema hawezi akaolewa, ako hapo. Na wewe mama, sikia, wewe utaenda wapi? Utamgeukia nani? Sikia, mpango wa kando ni sawa na wachawi, ana huruma. Mchawi atakuroga na atakuharibia maisha kabisa, na anaenda akipiga kifua, anasema huyo nimeshamalizana na yeye. Mimi na mimi, wacha niache. Amen. Sikia, Mungu akaniambia hivi, mpango wa kando ni sawa na hao. Kwa sababu gani? Atachukua mume wako, atachukua mke wako, atachukua na ataharibu ndoa yako, na ukikutana na yeye nje unalia, umetupwa nje, hauwezi ukapata rent, hauwezi watoto wako wakasoma, amkuli kwa nyumba, na huyu mtu ulianzia zero, mkatafuta mkapata, hata mkabarikiwa, hata mkanunua hata hiyo nyumba. Utatupwa nje na watoto wako na mpango wa kando alete kwa nyumba. Jamani, hiyo nyumba ijae moto, akikanyanga popote pale anateketea tu moto.
Amen.
Amen.
Kwa nini? Mpango wa kando ana huruma na ndoa ya mtu, ana huruma. Watoto wako mtahangaika nje, mtalala njaa, mtakaa kwa street, lakini mpango wa kando atatolewa kule, akuja aletwe kwa hii nyumba. Ulijinyima, ulikutana na mume wako mkiwa bado wadogo, mkaanza zero, mkang'ang'ana, mkabarikiwa na Mungu, na hapa wakati ambapo umepata, unaonekana mume wako haufai, anaenda mpango wa kando, anaingia katikati na anapiga kifua, anasema ya kwamba nitakufanyia nitakavyo mimi. Kwa nini? Si ako na madhabahu yake, si anaendanga kwa uchawi na uganga, akamchukua mume wako, na wewe unaenda kanisani kila siku, unalia, unafunga, unaambia mchungaji, tafadhali niombee, bwanangu ameenda, hajalala kwa nyumba. Juzi alionekana na fulani, na siku nyingine alileta kwa nyumba, na siku nyingine sasa nimeambiwa nitoke kwa nyumba na watoto wangu. Mpango wa kando ataleta watoto wake huko nje ambao amezaa moja, amezaa na huyu na mwingine na ule na mwingine na ule, na ni watano na ni wakumi, hata ni wengine ni wengi, hata wengine hata kama ni wawili, hata kama ni mmoja. Atasomeshwa shule nzuri, watanunuliwa mavazi ya maana, watawekwa maisha mazuri, na watoto wako wanahangaika. Mbegu ya ule mzee haikumbuki, analea hawa, na ndio wanasema hivi, sio kulaani, wanalaani watu mpango wa kando na watoto. Wanafanya hivi, nasema hivi, mpango wa kando ambao umechukua mume wa mtu, chukua na uchukue sana, lakini asifike hapa. Amen. Nasema hivi, chukua, chukua sana, mutese, mutese sana, lakini asijue haya madhabahu tu, asijue hapa, sikudanganya, asijue hapa, asijue hapa. Inauma, haipendezi. Bwana asifiwe. Si nzuri hata machoni pa Mungu. Amen. Usidhanie ukienda kwa uchawi wenye nguvu, alikupa nguvu na akatoa huko, na pesa zenye unatoa zinatoka tu kwa huyu mtu, akaanza kufuata kama hizi baby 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 baby, anakufuata kama hizi. Sikia, tenda dhambi, tenda sana, chukua, chukua sana kwa bidii. Ule mtu Mungu asimfungue, asipate mtu wa kumwelekeza afike kwa huyu mtu. Nitalipisha kwa uchungu. Bwana asifiwe. Utalipa kwa gharama tu. Kwani ni uchungu, ni uchungu sana. Si huyu Mungu wa mbinguni akubariki, akupe mume, upate madhabahu mazuri ya Mungu. Enda pale, Mungu amejawa na msamaha tele. Hata kama ulifanya dhambi kiwango gani, hata kama ulikosea nini, Mungu atakusamehe yote na atakupatia mume na akupee ndoa yako ya heshima. Mungu akuhesabia juzi na jana yote, atakusamehe. Madhabahu ni pale. Bwana asifiwe sana. Mungu akaniambia hapendi hizo vitu vitatu. Ndio nikasema ya kwamba madhabahu haitoshani nguvu. Amen. Unaenda kanisani unalia na mume wako ameshaenda, na anaenda akiendaka tu. Akienda unalia na unalia na unafasi na unaomba na unafasi na unasema kwamba acha nijiombee, nimechoka na kuombewa, na anaenda na anaenda, na kesho kutwa utasikia amenunulia nyumba na sijui ingine shamba na hiyo ingine gari, na atakuja akufukuze kwa hii nyumba akwambie wewe toka hapa sasa, nimeoa mke mwingine. Jamani, hii roho imetoka wapi? Huyo mpango wa kando, jamani, wewe fanya tu kabisa, tusikutane, tusikutane, tusikutane. Amen.
Amen.
Wako wapi? Wako wapi? Amen.
Amen.
Madhabahu haitoshani nguvu. Haitoshani nguvu hata kidogo. Ameenda kwa uganga akatengenezwa, anachukua kile ambacho uko nacho moja kwa moja, na unaenda kanisani kwako hakuna nguvu, hakuna kitu unaweza mnyima, hakuna kitu unaweza mzuia. Atafanya atakavyo na nyumba yako, atafanya atakavyo na ndoa yako, atafanya atakavyo na watoto wako.
Wako, atafanya atakavyo na hiyo biashara yako tu, ataifunga, atakufilisisha, na unaenda kanisani kila siku, na unaenda wewe hata ni intercessor. Mwingine akaniambia mahali yeye ni intercessor, una intercede kwa kanisa kubwa, na akaniambia hiyo kanisa sitaki kuitaja. Amen. Ni intercessor, lakini mtoto wake ako Mathare. Point number 5. Intercessor. Yesu hizo alikuwa apanguze watu wake kabisa milele. Bwana asifiwe. Wanasema madhabahu haitoshani nguvu. Haitoshani nguvu hata kidogo. Wakati una intercede kwa hiyo kanisa na unaenda unaambia pastor wako ya kwamba mtoto wako ako Mathare, yeye huwa anakuambia nini? Anasikiaje? Tuache kudanganyana. Tafuta Mungu, mhubiri Mungu unayemjua. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri Mungu ambaye unamjua na nguvu zake. Amen. Ndio Mungu hata kidogo haitoshani. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hivi, wakati mtu anatoka anataka kazi, atoke huko akuje kwa hii madhabahu impe kazi. Mwingine atoke huko aende kwa madhabahu ya mchawi aseme ninataka cheo cha fulani, na huyo fulani alikuja kwa hii madhabahu akapewa hiyo cheo. Jamani, ule mtu aache kuharibu wakati na masaa. Amen. Bora umetoka uliko kwa kuja kwa madhabahu ya Mungu, Mungu akamwitisha Mungu kazi na dhabihu yako na sacrifice yako, ukamtolea Mungu, ukamwambia Mungu, Mungu wa madhabahu haya nipe kazi, na Mungu akakupea kazi, ukawa mwaminifu kwa tithe yako unamtolea Mungu kwa madhabahu yake, ukawa mwaminifu kila na wakati unamtolea Mungu kwa madhabahu. Mungu akawa ni mlinzi wako na kazi yako na anakuongezea cheo kwenda kingine. Mtu mwingine atoke huko aende kwa madhabahu ya mchawi, anataka hii kazi yako, sikudanganyi, hawezi akaipata, anaharibu bure, anachoka tu bure, aache kuchoka. Amen. Lakini sikia hivi, wanasema nini? Madhabahu haitoshani nguvu. Amen. Mtu tuseme ameenda kwa mchawi na mganga mkali ama mnoma, ameenda pale, amepewa kazi, amepewa cheo kazini, na hiyo cheo tuseme hata ni cha manager tu, kimfano kwa mfano. Amen. Mfano tuseme amepewa cheo, amekuwa manager, na wewe unataka hiyo cheo cha manager, na wewe ni mwana wa madhabahu haya, ama utoke pia uliko ukuje kwa madhabahu, uende madhabahuni ya dhabihu yako, umwambie Mungu, Mungu, nataka unipatie hiyo cheo cha manager. Amen. Sikudanganyi, Mungu kwa madhabahu yake haya atakupatia hiyo ambayo umeitisha moja kwa moja. Amen. Atakupatia hiyo umeitisha. Amen. Wakati utatoka hapa, Mungu akupatie hiyo cheo cha manager. Ukienda kazini, hautajua vile vitu hubadilika, haujuangi na uwezi ukajua. Si madhabahu ndio inatuma roho huko mbele. Amen. Kwa wakubwa wataanza kuona yule ambaye alikuwa katika hiyo kazi afai hapo, apendezi hapo, afanyi kazi yake kwa uzuri na wema, si mwaminifu kwa ile kazi. Sikia, alafu ataanza Roho wa Mungu madhabahuni pake ataachilia.